Tanzania imefuzu kucheza AFCON 2023, lakini pia ni miongoni mwa nchi ambayo itaandaa AFCON 2027. Wewe ukiwa kama mwalimu umelipokeaje hili na unalizungumziaje?
Kwanza nimelipokea kwa furaha kwa sababu kupata ushiriki wa mashindano ya AFCON kama haya ni furaha kwa upande wetu sisi, la kwanza, na la pili ni kwamba fursa kwa wachezaji wetu. Naamini kwamba watakuja mawakala wengi tu kutoka nje. Kwa hiyo naamini kwamba kutakuwa na fursa nyingi sana kwa wachezaji wetu ambao wanaweza wakenda wakacheza nje ya nchi. Kwa hiyo hii ni fursa kwa upande wetu sisi, na tusizembee kwa maana tuweze kujitahidi katika kupambana na mashindano haya ili tuweze kupata fursa ya kutoka nje.
Ni sehemu gani ngumu ambayo unahisi inakupa tabu kufundisha ndani ya kikosi chako?
Ukiangalia kwa mtazamo ni sehemu zote, hakuna sehemu rahisi ya kusema kwamba unaweza kufundisha kitu ni rahisi, kwa sababu kama nilivyokueleza kwamba timu ligi hii ya Zanzibar ni ligi ngumu, lakini kwa upande wangu mimi katika zoni ya strikers utakuta kwamba wachezaji wetu wanashindwa kupata utulivu katika maeneo yale. Tunajitahidi kuwafundisha, tunajitahidi kuwaelekeza, lakini tunaona improvement ipo, lakini inakuja taratibu sana. Lakini naamini kwamba kadri tunavyokaa nao wachezaji wataweza kutuelewa tu na wao wataweza kuadapt na watafanya vizuri inshallah. Kwa hiyo katika eneo ambalo lilikuwa gumu kulifundisha kwa upande wangu mimi ni katika eneo la striking kwa sababu hata ukiangalia katika timu zote hizi utakuta kwamba matatizo yao makubwa katika ufungaji. Kwa hiyo bado tuna struggle katika kuwaelekeza, na naamini vijana wetu wazuri tu na watakaa sawa.
Je, ungetamani kufundisha ligi kuu ya Tanzania bara na timu gani ambayo unatamani kwenye akili yako uweze kuifundisha?
Kwanza walimu wanakuwa na dream, kuna dream zao kwamba wana focus hasa katika kile kitu kizuri. Naamini kwamba ligi ya bara ni ligi ambayo inatizamwa na Afrika nzima. Kwa upande wa kwamba timu gani napenda kufundisha, kwangu mimi ni timu yoyote tu ambayo ilikuwa nzuri kwangu mimi ninaweza kufundisha, na naweza kufundisha timu yoyote tu ambayo inaweza kushiriki daraja la kwanza. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nataka kwenda kufundisha timu gani na timu gani, lakini kama makocha wana furaha kwamba kuweza kufundisha timu kubwa za bara.
Simba Yanga.
Simba.
Kwa nini Simba?
Kwanza Simba nakumbuka wakati tuko bara tunacheza national team, tulipata fursa hiyo ya kwamba walionyesha nia ya kutaka kusajili wakati ule tuko timu ya vijana ile Serengeti Boys, lakini haikuwa bahati kwa upande wetu, na kuna baadhi ya wachezaji wetu ambao tulikuwa tuko nao walipata fursa ya kwenda kucheza. Kwa hiyo wao walionyesha nia ya kuja kutusaini, na kwangu mimi imekuwa kama ni mapenzi makubwa kuona kwamba timu kama ile imeweza kuja kututaka sisi vijana wadogo. Kwa hiyo ilinipa mapenzi kwa upande fulani. Kwa hiyo naamini kwamba ni timu moja ambayo nzuri sana kwa Tanzania.
Mwalimu, unaweza kunitajia kikosi chako cha wachezaji 11 ambayo unatamani waanze ukiwa kwenye benchi la ufundi, changanya wachezaji wa Zanzibar lakini pia wachezaji wa Zanzibar wanaocheza ligi ya Tanzania bara.
Kwa hafla si unajua sasa hivi kumeibuka kuna wachezaji wengi wapya ambao wanacheza bara. Kwa hiyo utakuta kwamba ukiacha kwamba wachezaji wetu ambao walikuwa wameweza kushiriki katika yale mashindano ya Uganda wale ambao kina Raisi, kina Fei, kina Bui, wengi tu na kina Wawesha. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba naweza niwataje ni wale, lakini sasa hivi naamini kwamba kuna vijana ambao wamechipukia. Utakuta wengine mimi siwezi kuwajua, lakini ni wapo vijana wazuri tu ambao wanaweza kucheza. Kwa upande wetu sisi timu yetu, kwa hiyo si kama wewe unavyojua mwandishi, ni tuna vijana wengi tu. Mimi kwangu mimi kila mchezaji ambaye nimemweka anaweza kucheza. Ukimwangalia Mabata anaweza kucheza, ukimwangalia Captain Idi anaweza kucheza vizuri, ukiangalia Miki, Tibu Inzaghi, kwa hiyo ukimwangalia Karoa, hawa wote ni wachezaji wazuri ambao wanaweza kuwatumia na wanaweza kucheza hata national team. Siwezi nikakutajia kwamba ni hii ni first 11 yangu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza ni wengi. Siwezi, kwa upande wangu mimi naweza kutajia tu na hao kina Fei, kina Rui, kina Sebo, kina Hilika, wote ni wachezaji wazuri.
Malizia mahojiano yetu kwa chochote ambacho unatamani kuzungumza na sisi.
Kwanza niwashukuru kwa digital. Kwanza nikushukuru sana kuweza kupata mahojiano na wewe, kupata interview kama hii, na naamini kwamba mwendelezo wako hasa katika hii channel hii ya Local Digital ni kipindi ambacho naona wengi wanakifuata na blog zako wengi sasa hivi wanazifollow. Kwa hiyo naamini kwamba kupitia nyinyi waandishi, sio kwamba ni wewe tu peke yako, na waandishi wengi, lakini kupitia nyinyi ndio mnaweza kuwakuza na kuwaendeleza na yani kwamba kuonekana huko nchi nyingine, kwa sababu nyinyi ni media ambao mnaweza kurusha katika mitandao. Kwa hiyo naamini kwa kupitia nyinyi mtaweza kuwasaidia vijana wetu ambao wadogo, vijana ambao wachanga, ambao ndio kwanza wanachipukia kuweza kujulikana na timu nyingine.